Rapa Wakazi anaendelea kumchallenge Diamond Platnumz, lakini pia akichallenge lebo ya Wasafi kwa mambo mbalimbali, na sasa hivi amekuja na jambo jipya kwamba inakuwaje ukishazam wimbo wa Tetema inakuletea kwamba Diamond Platnumz featuring Rayvanny na sio Rayvanny featuring Diamond Platnumz, kwa sababu huu wimbo ni wa Rayvanny amemshirikisha Diamond Platnumz, lakini ukishazam unaletewa kwamba Diamond Platnumz featuring Rayvanny.
Mm.
Yeye amequestion hilo na kusema kwamba this is not fair, na ameandika mtazamo wake kupitia ukurasa wake wa Twitter. Yes, karibu sana. Hii ni E Trending, sehemu pekee na sahihi ambayo tunakupa mkusanyiko wa habari za burudani. Siko peke yangu by the way, niko na Jeda. Mambo vipi Jeda?
Poa, mambo yanaendelea kuwa mambo.
Mambo inaendelea kuwa mambo bana, sio poa, kwa sababu Diamond akija huko na anaulizwa hili, akija akienda kule anaulizwa hili, imepelekea mpaka kakake ona, hey, sasa mdogo wangu, si bora uache tu kuwasaidia watu, maana mwisho wa siku unaonekana wewe ni mbaya, wakati maskini ya Mungu mwenyewe unajipambania tu na muziki wako.
Mhm. Sasa hivi ndo tunaanza kuelewa ile barua ya Romy Jons ilikuwa inalenga nini. Pengine nayo ilikuwa inalenga kitu kama hichi.
Yeah, of course ukiangalia ni wazi kabisa kwamba mambo yamekuwa ni mabaya kwa upande wao. Kupitia ya Twitter account ya Wakazi ambao anatumia jina la Webilo Wakazi Wasira the leader huyu ameandika ujumbe huu hapa: ukijaribu kushazam wimbo wa Tetema unakuja kama ni wimbo wa Diamond Platnumz na sio Rayvanny, yeye ni featuring tu.
Mhm.
Kweli jamani, sasa kwa minajili hii unadhani Rayvanny na S2Kizzy watapata haki zao za publishing? Si sawa. Liza na S2Kizzy muwape wanachostahili. Hashtag acha pachimbike.
Mhm.
Ni kama vile Wakazi ameivaa hii vita,
Au kuna jambo analijua kuhusiana na hili swala.
au kuna mengine wametofautiana hawa watu, maana sio kawaida. Yani Wakazi ameona kwamba haiwezekani. Yani amekuwa kimchallenge sana Diamond Platnumz, vitu vingi amekuwa akihoji kutoka kwa Diamond Platnumz, na naweza nikasema ukubwa wa Diamond Platnumz na ukubwa wa WCB ndio sababu ambayo imepelekea Wakazi kuchallenge hili.
Mhm.
Hawezi kuchallenge pengine watu wengine kwa sababu anaona kabisa kwamba bado output yao haijawa sawa.
Lakini pia pengine kuna jambo nalijua mpaka ameongelea mambo ya kushaza, mambo sisi tulikuwa hatuyajui kabisa. Tulikuwa tunajua hii ni ngoma ya Rayvanny featuring Diamond Platnumz. Unaona, kwa hiyo maybe ana za ndani anazozijua kuhusiana na hili jambo.
Yeah, of course inawezekana kwamba kuna chochote ambacho anakifahamu, lakini Wakazi anauliza inakuwaje ukishazam wimbo wa Tetema unakuja Diamond Platnumz featuring Rayvanny na sio Rayvanny featuring Diamond Platnumz?
Mm.
Hiyo ni swali ambalo Wakazi yuko nalo kwa sasa, na nimeona comment za watu wengi wakimjibu Wakazi. Huyo anaitwa Bax. As you know, Twitter ni platform ambayo ina watu ambao wana challenge pia. Uweze ukaandika tu kitu akakuacha salama.
Mhm.
Huyo anaitwa Bax amepita comment. Na Spotify, je, Shazam si platform ya kuskani nyimbo bra? Shazam wanalipaje royalties hapo? Ila huku Spotify ni Rayvanny featuring Diamond Platnumz. Umeelewa bana?
Mhm.
Akamtumia na screenshot kabisa jinsi ambavyo inaonekana. Mwingine anaitwa Bullet Chamber amepita comment hapa. Salam aliambiwa na P-Funk anavyonyonya wasanii akakimbilia kujificha kwenye penzi la Kajala na Konde. Umeelewa bana? Mwingine anaitwa PTJBR amepita comment, sometimes let's cool down, tutumie akili vizuri.
Mhm.
Na hisi hii itakuwa ni kwa sababu ya ukubwa wa jina, maana kwa kile kinachoonekana kwa kila platform wimbo umekuwa uploaded kuwa ni Rayvanny featuring Diamond Platnumz. Sasa sioni kosa la Diamond Platnumz. Hii ni comment ya shabiki.
Mm.
Mwingine anaitwa KDB amepita amecomment, nilijua brother una akili, actually una empty mind sana. Usitufanye mashabiki tuamini unachokitaka wewe siku zote. Shingo mabega hayawezi kukizidi kichwa urefu. Una force promo, tushajua, na muziki wako mbovu hatununui. So wewe ulitaka Mondi afanyaje?
Mm.
Mwingine amepita anaitwa Taivina amepita amecomment, inasemekana kuna malipo ya zombi USD 75K bado hajayapata. Kuna vitu vinafojiwa, hela imeingia kwa Wasafi, kwa wasafirishaji, lakini sio kitu kizuri kabisa.
Mm.
Da, noma sana. Lakini
Nahisi kuna haja ya Diamond Platnumz kufanya press conference. Wewe unaonaje?
mambo yakizidi sana.
Aha.
Acha tu. Yani acha tu. Mwingine anaitwa B45 amepita amecomment, mzee, kwa hiyo ni Liza tu na S2Kizzy ndio producers wanaostahili kupewa wanachostahili. Je, producers ambao umefanya nao kazi wewe unawapa wanachostahili? Sometimes tupunguze comment zinazoonyesha chuki zetu.
Ilikuwa ni wazo tu la shabiki hapa comment yake. Lakini mwingine anaitwa Media amepita amecomment, ni kweli ukishazam unakuta hiko kitu, ila ukienda kwenye platform unakutana ni Rayvanny na si Diamond Platnumz. Huenda ni typing error au vipi? Maana hiki kitu hata kwenye ngoma ya Kill Them ya Zatani na Burna Boy, wakati ngoma ni ya Zlatan, ila ngoja tuone mwishowe tutajua ukweli upoje. Ametolea mfano hapa ile nyimbo ya Kill Them ya Zlatan ambayo imeshirikisha Burna Boy, nao ukishazam inakuletea hivyo hivyo.
Burna Boy.
So umeona kwamba ni kitu ambacho pengine kimetokana na yes.
Labda setting ya hiyo app na vitu kama hivyo.
Na ukubwa wa msanii pia ina depend hilo. Mwingine anaitwa Mchaga Shop amepita amecomment, wakazi, jana nilikuwa space na kusikiliza, unajua vingi ila bado una chuki. Wimbo wa Tetema ulitoka kipindi ambacho baadhi ya streams hapa kwetu hazikuwa zinafanya kazi vizuri. Sasa hapo Rayvanny alimshirikisha Mondi. Wewe kama wasanii wanaonewa na wasemi watajua wenyewe. Umeelewa bana? Mwingine Vevo amepita amecomment, alafu mapato anapokea nani sasa? Webile, copyright is little bit complicated since most artists think that after they have paid for studio session then the song and the beat it's his belonging. It's not that the beat is producer artistic work that should not be used otherwise. Umeelewa bwana? Hapa yeye anamuunga mkono WAKAZI kwamba wasanii wengi wanafikiri kwamba ukishalipa pesa basi mambo yameisha. Umeelewa bana? Mwingine anaitwa Hone amepita amecomment, aliongea P-Funk mkawatetea. S2Kizzy anafurahia tu kudharauliwa, kudhurura na Diamond, ila anasahau copyrights za kazi zake anazofanya baadaye lazima wazinguane. Umeelewa bwana?
Hadi S2Kizzy tena da.
Ndugu yangu acha tu, yani mambo yamekuwa ni mengi. Huyo anaitwa Rafael amepita amecomment, katika wasanii wapuuzi Tanzania na wewe upo. Unajionaga mjuaji sana kwamba unatuchukulia mashabiki maboya sana, na mafanikio ya Diamond Platnumz yanakuuma nini? Mbona sijawahi hata siku moja kumsikia akikuongelea wewe? Na vipi kuhusu platform zingine hizo featuring? Na je, wewe unajua makubaliano yao?
Kwa mashabiki wanachukulia kama WAKAZI anatumia hii kama kiki.
Noma sana bana. Bato imekuwa ni kubwa. Sijui maoni ya shabiki wa Rick Media hapa, utupe comment yako kwa kile ambacho kinaendelea ukiwa kama shabiki. Yes, Diamond Platnumz anaonekana kushambuliwa sana kwa sasa. Mimi naona hii inaweza kumkatisha tamaa, japokuwa yeye mwenyewe amesema kwamba hawezi kuacha kusaidia watu, lakini hili likiendelea itamkatisha tamaa kwa sababu naye ni binadamu bana, ni binadamu naye anaumia kwa kile ambacho kinatokea, anatakiwa naye afanye maisha yake na anafanya kwa nia ya kusaidia, win to win situation, lakini watu wanatafsiri kama vile yeye ananufaika zaidi kuliko hata wasanii. Lakini ukiangalia mtu kama Harmonize, mtu kama Rayvanny walivyotengenezwa, wamekuwa ni wakubwa sasa hivi, tena hawapati shida kwenye namna ya kujisukuma wao na muziki wao. So inabidi pia tushukuru hili, maana sio wote ambao wamefanikiwa. Niambie tu wasanii wangapi Tanzania wameweza kuwekeza pesa zao kusaidia wasanii?
Wachache sana.
Na yeye ndo ambaye yeye ndo kaonesha njia. Hata ambao tunaona sasa hivi na lebo zao
Wameanzia kwake.
wameanzia kwake. So yeye amewapanua kiakili kwamba hii inaweza kuwa biashara na watu wakanufaika. So tunatakiwa tuheshimu pia Diamond Platnumz alichokifanya. Drop comment yako hapa chini. Mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ. Bye bye.